Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, baada ya Simba safari yao ya Mapinduzi Cup kuisha na kubakiza mechi moja tu ambayo itakuwa ni ya kukamilisha ratiba, kocha mkuu wa Simba Robertinho Mbrazili huyu ametoa tamko zito baada ya watu kuanza kukosoa kikosi hicho kutolewa Mapinduzi katika mechi ya kwanza, kitu ambacho katika historia wanaona ni kama vile timu kubwa imedhalilishwa, timu kubwa ambayo walitegemea itafanya makubwa imetolewa kwa aibu. Lakini kocha Robertinho amesema kikosi hicho alivyokiona anaona ni maboresho madogo madogo sana ambayo anatakiwa kuyafanya, na amempongeza kocha Mgunda kwamba amewanoa vijana wake vizuri, na amesisitiza na kusema watu wanaolalamika na kusema kwamba Simba inafanya vibaya wakumbuke ya kwamba hichi ni kikosi cha pili, ni watu ambao wamekuwa wakikosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, hivyo wanapewa nafasi nao ili waoneshe uwezo wao, lakini kikosi cha kwanza bado kipo timamu. Amesema amekuwa akiifuatilia Simba kwa muda mrefu, lakini anaamini ya kwamba atafanya vizuri. Lakini pia amesisitiza baada ya kuulizwa kuhusu masuala ya usajili, amesema ya kwamba kuna mapendekezo ambayo atashirikiana na kocha aliyemkuta Juma Mgunda pamoja na uongozi wa Simba kwamba kuna watu ambao anatamani kufanya nao kazi, hivyo watashirikiana nao na kuona namna ya kufanikisha usajili wao kabla dirisha dogo halijafungwa. Lakini baada ya kuhojihoji kwa ndani ikasemekana ya kwamba kocha huyo anatamani sana kupata saini ya mchezaji mmoja mkali sana kutoka nchini Uganda ambaye amekuwa akimtumia sana kwenye kikosi chake cha Vipers. Ni nani huyo? Malecom tunazidi kufuatilia na tutakuletea jina rasmi la mchezaji huyo ambaye yupo kwenye rada za Simba endapo watakubaliana kumchukua. Robertinho lakini amesema kwamba kitu kingine ambacho wamekiona ni fitness ya wachezaji wa Simba bado haiko vizuri, lakini ndo kitu cha kwanza ambacho anatarajia kuanza nacho. Hayo ni maoni ya kocha mkuu wa Simba Robertinho au Roberto Oliveira. Ameyasema hayo akiwa Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi Cup, na ikumbuke ya kwamba Simba wanakamilisha tu ratiba wakicheza.